Umeelewa? Yaani Madrid Champions League washachukua sana.
Ni mazoea.
Sijui umeelewa? Ni mazoea yao.
Mm.
Kwa hiyo wewe hautokuwa story pale.
Mm.
Chukua Champions League, chukua ubingwa wa Uingereza ukiwa na Arsenal.
Mm.
Wewe utaimbwa mpaka dunia inaisha.
Mm.
Sijui umeelewa?
Elewa vizuri.
Kwa hiyo nenda katengeneze historia. Feisal Salum Abdallah Fei Toto Faila Sufi.
Mm.
Mchezaji kama yule anauzwa project, anaambiwa tu. Bana tusikilize. Kwa ni swala la ushawishi wa pesa labda hutaki. Umeelewa? Kwa sababu tumekuambia uandike hela ambayo unaitaka lakini bado unakuwa mgumu kuandika.
Mm.
Umeelewa si?
Eh.
Yaani bado unatuweka kwenye mitego. Au sio bwana?
Mm.
Lakini kaa ukijua tu kwamba sisi msimu ujao tunaenda kuchukulia tofauti kabisa hata na wewe ambavyo unadhani.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa cha kufanya, weka hapa pembeni, usisaini. Wewe sikilizia milio hapa. Alafu milio ambayo utaisikia ukiona ngoma za masikio zinapasuka, njoo sign contract. Umeelewa?
Yaani ukifanyaje?
Yaani akae pembeni, au sio bwana, asikilizie milio.
Ehe. Mm.
Alafu angalie ile goma linapopigwa hapa.
Mm.
Ile goma linapopigwa hapa ndo atajua hiyo milio inatoka inaliaje. Umeelewa? Akishaona ngoma za masikio zinauma, ngoma milio ishakuwa mikubwa, aje achukue karatasi ya sign contract.
Eh.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi sasa Fei amewekwa pembeni.
Mm.
Ah, zamani Fei sio kwamba amewekwa pembeni kwamba hatakiwi.
Mm.
Jana amewekwa pembeni kwanza asikilizie milio, aone watu wanakusudia nini kwenye msimu ujao.
Mm.
Na mpaka sasa hivi nakwambia Fei ashashika masikio hivi, makelele yashakuwa mengi.
Na kimataifa.
Milio ishakuwa mikubwa. Katua Florent Ibenge pale.
Mm.
Hajawahi kufundishwa na kocha yoyote mwenye level ya Florent Ibenge. Feisal Salum kwa maisha yake yote ya mpira mpaka sasa hivi nakwambia.
Mm.
Sio akiwa Singida, sio akiwa sijui huko na Zanzibar, sijui kule Mwembe Togwa, sio akiwa sio hata sisi wenyewe alipokuja Azamu hapo Yanga ndio kabisa hajawahi.
Mm. Yanga. Mm. Mm. Hapo Yanga?
Ndio kabisa hajawahi.
Eh.
Kaletewa Florent Ibenge. Kocha mwenye CV kama ile hajawahi kumfundisha Fei.
Mm.
Sasa nakwambia hapa mpaka sasa hivi akisikia majina ya kina Clatous Chota Chama, akisikia maneno ndio kwamba mimi ambao ndo anajua ananisalimia, tukisalimiana kocha Ibenge ananijibu kwamba winga Mpanzu, winga Max Nzengeli.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia sasa hivi Fei anashika masikio. Na akiambiwa akitaka kushika masikio anaambia wewe kwa sababu umetuletea jeuri kusaini contract yake, toa mikono kwenye masikio.
Mm.
Tunataka uendelee kusikia masikio, kusikia milio. Hata kama ngoma za masikio zitapasuka, wewe sikilizia kwanza milio. Alafu ndo uone kinakuja kutokea.
Ah ah.
Si kwamba tutakuja kutambulisha mabululu hapa ndo kuna watu watakuja bahari zitakauka.
Mabululu kutambulisha wapi?
Ash.
Simba?
Wapi? He? Wewe sema soko fly wewe. Simba? Ah, Simba kuna kitu gani cha kumpeleka mabululu?
Eh,
Huko Simba wenyewe sasa hivi hawaelewani sasa hivi. Balaa lenyewe sio la nchi.
nasikia wanamtaka huko.
Timu sasa hivi mimi na wewe tukisema sasa hivi tuende kwenye ofisi za Simba sasa hivi hatukuti mtu. Au mkuti Mangungu, mkuti Tayegeni, mkuti Mo. Ofisi hazina watu sasa hivi.
Eh, eh, wako likizo.
Makufuli anatembea huko. Wewe unafahamu sana Makufuli. Likizo sio likizo.
Mm. Mm.
Ingia humo ndani ucheze vitofa. Yaani sasa hivi ole wako ingia humo ndani. Ukiingia ndo kupiga mawe sasa hivi humo. Simba.
Eh.
Simba unataja Simba. Hali yao ngumu.
Eh,
Wako zofu hali Simba Sports.
Mabululu.
Yaani Mabululu anatuenda. Sasa wewe Mabululu utamlipa nini Mabululu?
Eh,
Hivi twende asema Mabululu utamlipa kitu gani Mabululu?
si bosi wanalipa?
Analipa bosi gani?
Si yule mo.
Wewe bwana, wewe kwenye maisha kuna vitu nyinyi watu, kuna vitu watu hawajawahi kujua rafiki yangu.
Mm.
Unajua hii dunia ilivyo. Acha huko mtihani kwa kweli. Duniani nakupa siri.
Mm. Mm.
Hakuna muhindi ambaye amewahi kuwa bosi.
Hakuna?
Muhindi ambaye amewahi kuwa bosi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Usisikie unafunga ndoa za kifahari huko.
Mm.
Umeelewa sijui? Mabosi siku zote wanakuwa watu nani?
Mm. Waarabu.
Ndo mabosi.
Mm.
Hao hapo hao. Kuna viunga vya Azam Complex hapo.
Mm.
Maarabu. Umeelewa?
Wana asili hiyo.
Ndio vipeme wana asili hiyo.
Mm.
Si umeelewa zi?
Mm.
Sio akina Gandhi Gandhi wale si nani Magandi kufanyaje si sio wale akina Yusko, Yusuf Bakhresa, Omar Bakhresa.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Ni wale Waarabu.
Mm.
Umeelewa zi? Kwa hiyo wale ndio mabosi.
Mm. Wenye asili hiyo.
Wewe unaunukia yani wale unaunukia unawanukia nukia Maarabu.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Sasa ule sikia wapi bosi anakuwa Muhindi? Muhindi hawezi kuwa bosi shaka.
Mm.
Muhindi hata kwenda kufanya kazi kwenye duka lake wewe cha moto utakiona. Muhindi unamsikia huyo.
Lakini Azam wanaonekana wamedhamiria kweli msimu huu.
Sio tumezamilia. Yaani safari hii ya Azamu maana yake balaa yetu tunakuja nalo linatisha.
Mm.
Tunajua ligi hii inapoendeshwa Tanzania. Sasa sisi safari tumepanga watu kuwavua nguo, yaani watu watabaki uchi. Yaani utabeba mpaka watu watakuja kushika. Yaani hatutakushika sisi Azamu. Sijui umeelewa?
Mm.
Yaani sio sisi tutakushika, hii si hatukushiki.
Mm.
Watakuja kukushika watu bana wewe, hii unaofanya hii hatari. Sijui umeelewa?
Ah ah.
Yaani watakuja kukushika watu, hiki unachokifanya sasa hii umezidi.
Eh, ndio.
Kweli unataka timu hii hapa iwe bingwa ya Kariakoo moja wapo.
Mm. Mm.
Sio bwana, kweli ndio unataka wa mabingwa, lakini hiki unachokifanya hiki sio sahihi.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Watasema watu.
Tumekuja kudhamiria kufanya vizuri kimataifa na kuitia aibu ligi kuu Tanzania bara. Sisi ndo tunakuja kuivua nguo. Tutaivuaje nguo sasa? Ndo tutawaonyesha watu maneno ambayo tunakuwa tunasema kila siku kwamba ubingwa wa nchi kuna watu wanakuwa wanapangwa. Sasa sisi ndo tunakuja kwa moto mwingi.
Sasa si ndio hivyo, Young Africans wanaonekana wamecharuka kweli kweli kutaka ile management.
Yanga Afrika hata kama akacharuka kiasi gani hawezi kucharuka kutuzidi sisi Azam FC. Hana mcharuko huo.
Si ule kwenye viongozi vya TFF kuwatoa watu pale.
Kwani kucharuka kwa ndo si ndo nia yao, nataka kuchukua mara 10 mfululizo, kwani uelewi? Na ndo naposikitika.
Kumbe wanataka watu wao wakae
Wanataka kuchukua mara 10 mfululizo mbwa wale. Mara 10?
mfululizo.
Asa ndugu yangu, mara 10 mfululizo tena hata hiyo Bayern Munich na sasa hivi mchezo imeacha. Mara 10 mfululizo rafiki yangu, si mambo ya aibu haya. Sasa kinachosikitisha zaidi sasa, huyo ndo anataka awe mpinzani wake ndo ajielewi, mate ya mlevi kabisa, hajiwezi kabisa katika jambo lolote lile.
Mlevi.
Yaani kushi na imaregea. Halieleweki hilo. Hivyo kipindi hiki asikilize kipindi kinachoendelea sasa hivi. Huyo Yanga anafanyaje sasa hivi? Yanga sasa hivi anaendelea kusuka booster. Sijui umeelewa. Yaani Yanga sasa hivi anateremsha watu vipuli kila siku anatisha vipuli. Ukienda upande wa pili ndio kwanza anatisha press na waandishi wa habari wanaanza kutolea na siri. Unamuona? Amenitumia message, unaona? Unaona? Kaniambia mimi sikubali. Kama ndo wanachama mimi baridi tu, lakini mimi ndo nishamwambia aondoke.
Wameitana jana.
Saa hizi. Yaani muda huu ndo anafanya mambo haya. Saa hizi.
Mnaanza kuitana.
Yaani saa hizi ndo mnaanza kugombana mambo kama hali saa hizi. Acha hapo winga mpango na Max Nzengeli. Sisi tunatengeneza timu.
Eh?
Ili ambayo umeona mwaka jana tunaenda kuona wanaongezeka watu pale. Umeelewa? Ili unaona mwaka jana pale wanaongezeka watu. Kocha anakuja na mashine kali 6. Mashine kali ngapi?
Sita.
6 kibonye, unasema hivyo kwa Kiingereza. Mashine kali 6 zinakuja pale za Complex.
Striker hatari kwenye nafasi tano anatumia nne.
Oya.
Eh? Mimi nataka
Yaani huyo striker ukisikia amekosa goli imekula posti. Yaani ndo amekosa goli.
tayari naye.
Eh bwana, anakosa hapa. Lakini sio ndo anakosa vipi? Imekula nguzo. Inarudi uwanjani watu wanaendelea kucheza. Maana sio inakula nguzo inatoka nje, inakula nguzo inarudi uwanjani watu wanaendelea kuzima. Sijui umeelewa sijui.
Na kusikiliza vizuri.
Ndo mashine ya kazi ndio ambayo inakuja pale kwenye viunga za complex.
Afu kingine nachokisikia sio Wakongomani tu peke yake, Wakongomani wenye uchu na mafanikio wanatoka Meneama huko.
Oya. Alafu wewe vitu hivyo kakwambia nani ndugu yangu? Alafu mbona wewe unakuwa vitu?
Eh?
Mbona hivi vitu si hatutaki kuvisema sema sana, lakini wewe unakuwa kuvijua.
Yaani unajua ukifika Kongo ukiuliza AS Vita atakwambia kaisha. Ukifika Kongo ukiuliza Mazembe kaisha. Ukiuliza nani utaambiwa Meneama.
Si Manyema. Pana hatari hapo ndugu yangu.
Sasa yule mwamba anachokisikia anafanya hivi, yule yule, wewe subiri dirisha dogo.
Ndio alichoambiwa iko, kaambiwa iko.
Yule.
Yaani mambo hayo cha kufanya onyesha tu kidole. Umeelewa sijui? Yaani wanaomba onyesha tu kidole, fanya tia. Ukiona ameonyesha kidole tu, kaja. Watu wanashindwa kuelewa. Sasa hivi nchi imeshaja Tanzania hapo Wakongomani washajazana wapo kibao sasa hivi Tanzania. Wamejazana wako lundo.
Unakuja kufanya nini?
Mara anacheza bonanza hili, mara za bonanza lile. Wewe umewahi kuona lini kabla hajaja Ibenge mambo kama yale? Wewe umewahi kuona lini?
Amekuja kufanya nini?
Yajayo yanafurahisha. Nisikilize mimi. Ndio maana leo unasikia kuna watu wanashubuka na timu. Kila mtu anajifanya anaitaka Azam FC sasa hivi.
Ah,
Kila mtu anajifanya mama chawa kibao anajifanya anaitaka Azam. Saa hizo anaitaka Azam.
ah, ah.
Maana yake washaona balaa ambalo linakuja sio la kitoto.
Na wengine wakaomba mpaka naomba tutoe ushauri kwa Balesa.
Tunataka eti sio wengine wanasema Kisugu. Eti Kisugu atakumshauri Yusufu Kisugu.
Ah, eh,
Sasa Yesu Kisugu utamshauri nini Yusufu Kisugu?
eh?
Hivi wewe Yusufu utamshauri kitu gani? Abubakari Yusufu utamshauri nini ndugu yangu?
Chawa boss.
Wewe sema tunataka kutengeneza mazingira kupata kwa Azamu, mpe taarifa. Katika timu ambayo haijawahi kugawa misosi kwenye kwa mashabiki ni Azamu na wala haina mpango huo. Wewe kama unataka kuja Azamu kuja kushangilia mpira, njoo ushangilie mpira. Usije kuleta staili za uchawa. Azamu uchawa hujawahi kukubalika.
Eh?
Azamu uchawa hujawahi kufanyaje? Hakuna hata siku moja ambayo amekubalika uchawa Azamu. Wewe angalia tu, mimi nakwambia, sitaki kuwataja watu majina, lakini kuna watu washataka kujisogeza pale kwa staili za uchawa, wote wametoka nduki pale kwenye viunga vya Azam FC.
Ah, ah.
Wote. Famasi kuna mashine moja hiyo ikiitwa Isa hiyo.
Eh, eh.
Mr. kumalizia Isa nani huko tutajua, lakini wewe jua alikuwa anaitwa Isa.
Mm,
Alikuja pale. Kaleta kila aina ya uchawa.
mm.
Chali huyo sasa hivi anauza vifaa vya umeme. Sijui umeelewa?
Ah, ah.
Kuna mashine imekuja tena sasa hivi ndo kuna mtu mwingine amekuja sasa hivi.
Mm.
Tena huyu namtafutia timing. Ili nakwambia kabisa, yani kuna mtu amekuja na huyu namtafutia timing.
Ah, ah.
Sijui umeelewa?
Mm, mm, mm.
Historia yake nishapewa. Sijui umeelewa sijui. Huyu akuitwa Robi. Namtafutia timing. Na nakuhakikishia atajaa kwenye mfumo. Akija kwenye mfumo nakuja kumfiatua tena, nitamfiatua vibaya sana.
Ah, ah.
Kwa sababu nishaona anataka kuanza kutugombanisha.
Kwa nini tena?
Tayari anataka kuanza kutugombanisha watu wa Azam FC. Umeelewa sijui? La huko analichukua analisema.